Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza
Watazamaji wa Swahili Gospel TV, ndio imetupendeza pia kupata mazungumzo kidogo na mtumishi wa Bwana kutoka hapa hapa jijini Manchester. Hapa tupo ambapo concert imekuwepo, na huyu ni mmoja kati ya mapasta pia kutoka hapa hapa jijini Manchester ambayo walikuwepo pia kuandaa kitu kikubwa kama hichi. Labda angeenda kusema kwa majina yake anaitwa nani, huduma gani ambayo anaifanya, na ameandaje hii concert na ya maandalizi kwa ujumla alikuweje? Karibu tena mtumishi wa Bwana.
Ya, kwanza nashukuru tena kwa opportunity mnanipatia ili tuzungumze kwa ajili ya maandalizi, mambo jinsi yamekwenda. Cha kwanza kwa majina, mimi ni Aime Frederick Saidi, mimi ni mwanzilishi wa kanisa la Bethel Pentecostal Church. Kama tunazungumza Bethel ni tukirudia katika kitabu cha Mwanzo 28 tutaona Yakobo kisha kupata baraka alienda kwa mjomba wake Labani, akafika njiani akaota ndoto. Katika kuota ndoto akaona wamalaika wanapanda wanashuka, akaona mwangaza unapanda, akasema hapa ni Bethel, sisi ni watu wa Bethel. Kwa hiyo ninashukuru tena kwa nyinyi kufika hapa. Kisa cha maandalizi haya ya uamsho, tulianza kwanza na kuomba. Tukamkabidhi kwanza Mungu maandalizi haya ili apate kutuongoza, juu kwa akili yetu na sisi hatungeweza. Katika kuomba tumepata kibali kwa Mungu.
Asante sana. Na watu walikuwa wengi sana na walipokea wito wako vizuri, inaonekana, na watu wamebarikiwa pia. Vipi, unategemea la siku zingine ili swala liendelee ama ndo maandalizi yamekuwa mazito, labda kunaweza kuwa sababu zingine ambazo zinaweza kusababisha kusionekane concert kubwa kama hii tena hapa Manchester?
Ndugu, hii ilikuwa kama kwanza pia mbele ya kusema na washukuru kwanza nyinyi mlitoka mbali, kwanza nikasikia mmetosha msaada. Mmetosha msaada wa paundi 100. Nimeziona kabisa katika kikapu, na hii ilikuwa ni kuanza. Tunakaza kabisa kuandaa kitu kikubwa mwaka kesho. Haitakuwa wakati wa baridi, lakini itakuwa kwa wakati wa jua, ili watu wote wakuwe hapa. Hiyo kabisa tunataka kufanya kila mwaka tu tunafanya hivyo moja au mara pili, na tunaamini kama Mungu atatusaidia, kwa kuwa tuliona watu walitoka Denmark, watu walitoka Sheffield, walitoka Scotland, walitoka Hull, kwa hiyo Bolton, walitoka Bury. Sasa hatuwezi kuachilia kabisa, kwa kuwa tuliona mkono wa Mungu, tuliona nguvu za Mungu. Kwa hiyo tutaendelea, kwa kuwa siku moja kitasaidia hata mtu mmoja kwa kumpokea Kristo.
Kama mnavyosikia mtazamaji wa Swahili Gospel TV, tupo na mtumishi wa Bwana kutoka hapa hapa jijini Manchester, United Kingdom. Mengi yatakuja. Kwa hiyo kaeni pamoja nasi Swahili Gospel TV ili mpate update, taarifa zaidi kuhusu maandalizi mengine yatafuata, concert ambazo zitakuja, huduma zingine ambazo zinafanyika hapa jijini. Endelea kuwa pamoja nasi na mtabarikiwa zaidi. Neno moja kwa watazamaji ambao wanatutizama pia, karibu.
Watazamaji, msiwe na wasi, mko katika sahani nzuri sana ya kusikia habari za Mungu. Unajua Mungu kumjua ni kufata habari zake, kufata neno lake. Unajua Mungu anakaa ndani ya neno, na kupeleka habari hizi kupitia vyombo hii ni moja ya baraka ya watu kumjua Mungu. Na mwemwe nasikia mnatumika kwa bure, amlipwi. Ni kazi kubwa sana hii. Mungu aendelee kuwabariki. Sisi tuungane tu, tuwe pamoja, na hata kanisani Bethel pia tunawa invite siku moja moja mbili, ili ile moja mbili tunasema kwa ajili ya Kristo watu wapate kuipata. Na nawaombea nguvu sana, Mungu awape nguvu, muwe na uwezo kutoka mbinguni kwa hii kazi mnafanya. Amlipwi na mtu, mko wa voluntary, lakini Mungu awalipe, awape nguvu na wazidishie. Wasikilizaji, msiende mbali sana, hapa mtakula chakula kizuri sana kenye nguvu na kitawasaidia katika maisha yenu. Mubarikiwe sana, tunawapenda sana. Bye bye.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana Na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.